Wadau, karibuni sana kwenye shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Mr. Aaron mkurugenzi mwenzangu, na hapa tunaye mgeni wetu Magdalena. Katika shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live tuna miradi mikubwa miwili ya kusaidia vijana kuhusiana na ajira. Mradi wa Wadada Center ambao unahusu na masuala ya kazi za nyumbani, na mradi wa Piga Kazi ambao ni ajira kwa vijana wote wa kike wa kiume, na kazi ambazo sio lazima ziwe za nyumbani. Na kila siku tuna interview hapa ofisini. Kila siku tunafanya interview kwa ajili ya vijana ambao wanahitaji ajira na zile nafasi ambazo zinakuwepo kwa waajiri ambao wanahitaji aidha wafanyakazi wa nyumbani au wafanyakazi wa maofisini na maeneo ya biashara. Sasa leo tuna Magdalena hapa. Kuna kitu maalum tumekiona kwake ambacho tunaamini wa vijana wengine ambao mko mtaani mnatafuta ajira au mnaendelea na masomo mnaweza mkajifunza kwa Magdalena ambacho kinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo karibuni sana. Kabla sijamkaribisha mkurugenzi mwenzangu Mr. Aaron kusema neno kuhusiana na hiki tulichoamua kufanya hapa, kwanza Magdalena ajitambulishe kwa ufupi kabisa.
Kwa majina naitwa Magdalena Jacob, mwanafunzi wa chuo cha diplomasia, kozi ya International Relations Diplomacy mwaka wa pili. Nipo natafuta kazi ya ambayo itanisaidia kupata muda kupata kusoma masomo yangu ya jioni.
Okay, kwa hiyo unasoma chuo, masomo ni jioni.
Ya
Jioni kuanzia saa ngapi
kuanzia saa 11 mpaka saa 3, lakini vipindi vinakuwa vinabadilika.
mpaka?
Kwa hiyo sio kila siku kutakuwa kuna vipindi au saa nyingine vipindi viwili havifiki mpaka saa 3.
Okay.
Yeah.
Chuo kiko wapi?
Kurasini,
Na wewe unaishi wapi?
Mbezi Msumi,
Mbezi Msumi ni ile Mbezi ya Kimara au hii Mbezi Mbezi Luis kule kwa Magufuli, stendi ya Magufuli.
Mbezi Luis
Okay. Kwa hiyo kwa ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka hiyo saa 11 unafanya nini?
mpaka saa 11 nipo off, sipo la kazi,
Kwa sasa hivi una kazi?
sina kazi,
Kwa kawaida kwa sasa ambapo una kazi, huaga muda wako unautumia kufanya nini?
nakuwa nyumbani. Yeah.
Nyumbani unaishi na nani?
Naishi na mama,
Mama. Okay, na wewe wangapi kwenu?
mimi ndio wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza. Una wadogo zako?
Mmoja ndio yupo form 1, anasoma form 1.
Mmoja. Yeye yuko wapi? Na yeye anasoma.
Yeah.
Mama anafanya shughuli gani?
Mamangu alikuwa mama ntilie, ila tangu amepata ajali anashindwa kuendelea na kazi.
Amepata ajali? Ajali ya nini?
Gari.
Ikawaje?
Kazi zake nyingi anatumia mikono, lakini sasa mkono wake huu mmoja ni kwamba vidole vinashindwa kufunga. Kwa hiyo amepata ajali mwezi wa 3, anashindwa kufanya kazi.
Mwaka huu alikuwa anaenda wapi?
Yeah. Kanisani.
Kwa akapata ajali.
Ndio.
Mkono ukaumia. Lakini anatembea vizuri.
Yeah.
Na kazi zake zilikuwa ni mama lishe.
Mama ntilie.
Alikuwa anafanya wapi?
Container.
Tena ni wapi sasa?
Madale.
Madale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa biashara imekufa.
Sasa hivi afanye ile kazi.
Kwa hiyo maisha ya nyumbani yanaendaje?
Kwa mara ya kwanza tulikuwa tuna bajaji, lakini sasa ile purukushani ya kumhudumia mama, afu hamna kazi nyingine ya kufanya, kwa bajaji tukaiuza.
Wewe bajaji ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya kwangu. Ipo na baba lakini hatuna maneno mazuri.
Baba yupo? Yupo?
Yupo hapo container ya Madale.
Baba. Hapo ambapo mama alikuwa anafanya biashara. Na baba yuko hapo hapo? Na ndio baba yenu. Okay, lakini mawasiliano yalishakatika na mama.
Yeah.
Au?
Maana hawapo vizuri, hata nilitumiaga tu nguvu kumrudisha mama nyumbani.
Kumrudishaje nyumbani sasa?
Yaani nilivyokuwa boarding school form 5 na form 6 nilikuwa nakaa na mama nyumbani vizuri, lakini sasa nilivyoenda shule baadaye ndio ikatokea hayo matatizo, mama akawa hayupo nyumbani tena. Kwa hiyo nilivyorudi nikawa nakaa nyumbani kwa nika force kumrudisha mama nyumbani.
Kwa hiyo wanaishi nyumbani na baba.
Baba aishi nyumbani.
Baba haishi nyumbani, mama ndio yupo. Okay. So, maisha lazima yaendelee. Pamoja na changamoto zote ambazo zinaweza kutokea, lakini maisha lazima yaendelee. Maisha yanaendeleaje? Mama amepata changamoto, mkono wake mmoja hawezi, biashara yake haifanyiki tena. Kwa hiyo kwa sasa wewe ndio dada.
Ndio.
Tunataka kujua jitihada zako ni zipi?
Jitihada zangu nilikuwa ndio hivyo na kazi ndogo ndogo kama hivyo, Kwa najitahidi sometimes tukipata hela nanunua.
Unafanya kazi. Kwanza napenda sana kwenye swala la kazi. Hizo kazi ndogo ndogo unazofanya ni zipi?
Mimi nalipiwa mkopo na mkopo chuo. Yeah. Tangu mwezi wa tatu mama alivyopata ajali, kipindi changu ambacho nilikuwa napokea boom, nilikuwa nanunua labda mkaa, magunia ya mkaa yale, naweka nyumbani pale pale nyumbani tunapokaa. Akawa anauza nyumbani mkaa. Juice, kwa tunatengeneza juice, ice cream, mabarafu hivyo. Kwa unauza, lakini sasa kwa sababu hela yote unafanya biashara na ndio yeye matumizi ya nyumbani inakuwa ngumu kuna nini.
Hiyo biashara lakini bado inaendelea. Biashara ya mkaa, ice cream.
Kwa sasa hivi hapana, haiendelei.
Imekuwaje tena? Changamoto.
Yeah.
Okay. So kwa nini leo umekuja hapa?
Nimekuja hapa kutafuta kazi.
Ulisikia wapi?
Nilifollow kwenye WanawakeLive na Wadada Center. Basi nilikuwa napenda tu kufuatilia. Yeah.
Kwa ukaona hizo fursa za kazi.
Nikaona fursa na nikaona nafaa kufanya.
Lakini zile ni kazi za ndani, hasa Wadada Center.
Naweza.
Asilimia kama 99.9 ni kazi za ndani, na wewe unasoma. Kwa hiyo uliwaza kwamba unaweza ukapata kazi ya nyumbani ya part time au ilikuwaje kabla hujaamua kuja?
Niliwaza kwamba nitaweza kupata kazi ambayo itanisaidia, itanipa muda wa kufanya ya kusoma jioni. Yeah. Kwa hiyo nilijua kabisa kama naweza nikapata kazi za ndani lakini jioni nikawa na muda wa kusoma.
Shule.
Ndio.
Haya, Aaron.
Magdalena, labda kwa watu wanaangalia tu uambie vitu gani unaweza kufanya. Yaani una skills gani, una uwezo wa kufanya vitu gani? Nafahamu unasomea diplomasia, si ndio? Diplomasia na international relations.
Yeah.
Yeah. Vitu gani ambazo kwa mtu ambaye anaangalia sasa hivi, labda yuko kwenye ofisi, yuko nyumbani, unaweza kufanya vitu gani?
Ni naweza kufanya vitu vingi. Kwa mfano nina uzoefu kidogo kwa sababu nilifanya field JNICC na bado na volunteer JNICC. Nina uwezo wa
Ni nini hiyo?
Hebu ielezee nani Julius Nyerere International.
Ielezee.
JNICC ni kituo cha kimataifa cha mikutano. Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi gani pale?
Pale nilikuwa nafanya kazi kama tulikuwa tunapokea wageni, kuandaa conference, ya event zile mnaandaa jinsi ya kuandaa meza nini, ya kuhudumia wateja. Yeah.
Okay. Na hizo zinahusiana na hiyo chuo unachokisomea?
Kwa sababu napokea viongozi, napokea mabalozi, napokea viongozi, yeah, protocol.
Okay. Sasa hiyo uliipata wapi? Hiyo connection uliipata wapi?
Uli apply tu sababu ni volunteer, si ndio?
Amlipwe.
Inatokea tu wengine ameona amefanya kitu fulani pale, basi anawashika mkono.
Okay.
Yeah.
Lakini sio malipo kama ile rasmi kwamba ukifanya hivi kuna amount fulani unategemea. Okay.
Kwa hiyo vitu gani vingine unaweza kufanya?
Hongera.
Of course kozi yako hiyo ni muhimu, ni nzuri pia. Diplomasia mnaweza kawa labda ni wadau wa mambo ya diplomacy na nini, international relations, wakawa wanaangalia, wanafahamu hiyo kozi unayofanya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza mkagain huko kama wakikuita kwenye hizo experience au kazi kama junior officer au assistant. Kwenye hii, kuachana na hiyo kozi yako, vitu gani vingine unaweza kufanya?
Nikiachana na kozi yangu, kwa mfano vitu vya nyumbani.
Ni nyumbani na general.
Yeah. Naweza kulea watoto. Yeah. Naweza kulea watoto, naweza kumsaidia mtoto kazi zake za shule nyumbani. Naweza pia kumpa njia jinsi gani ya kusoma ili mradi kufikia malengo yake ya kufaulu. Pia kazi zingine za nyumbani, kupika naweza, vitafunio vya nyumbani naweza, mascones, mikate ya kawaida, donut za kawaida, sambusa, mayai, tea masala, yeah, vitu kama hivyo.
Na
Vyote hivyo unaweza kufanya.
Naweza.
ulichukua, ulijifunza kutoka kwa mama, maana ulisema mama alikuwa ni mama lishe, si ndio?
Yeah, ndio nilijifunza kutoka kwa mamangu. Ndio.
Of course mama kama ni mama lishe, na unajua kuna mama lishe wengine wanafanya vitu vya amazing.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe ukajifunza pale.
Ndio.
Now of course you can speak English, si ndio?
Hongera sana.
Yeah, I can. Yeah. Hadi Chinese.
Eh?
What?
Chinese.
Chinese umejifunzia wapi?
Chuo tunasoma na lugha, mnachagua lugha kabla ya kuanza kujiregister. Mnachagua na lugha za kusoma.
Haya, ongea na wadau Kichina kidogo.
So why Chinese? Before aongee, why ulichagua Chinese?
Ongea na wadau.
Kwa sababu gani nilichagua Chinese? Nimeona lugha yenye marketing.
Pia kibiashara, eh?
Ndio.
You're very right. Na nyingine, kwa unajua lugha ngapi?
Very smart.
Chinese na English, Kiswahili basi.
Na English na Kiswahili.
Haya, ongea na wadau kidogo Kichina, waambie unataka opportunity, unatafuta fursa.
Waambie unatafuta kazi kwa Kichina
Waambie Kichina, kwa Kichina unatafuta fursa.
au bado hujajua?
Basi kidogo tu, hata salamu.
Sawa. Okay. Ni hao, 我叫 Magdalena, 我姓 Jacob. Yeah.
I say, okay.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaonekana una skills nyingi, you're smart, uko intelligent. Of course, umejifunza pia vitu vingi kutoka kwa mama yako, upambanaji. Kwa hiyo labda tumalize mimi kwa kusema hivi, labda niongee na wadau sasa, tuongee nao direct. Kwa Tanzania vitu hivi bado hatuvi encourage sana, au labda private sector na government bado tuko nyuma kidogo kuwasapoti vijana na sasa wanafunzi wa vyuo na labda high school wanapokuwa kwenye break au wakati wanasoma wakapata experience za kazi na wakapata ajira. Tatizo hili tumeliona sana hapa. Tuna vijana wengi wanakuja kufanya interviews, wamemaliza chuo, ni magraduate, lakini wako very weak when it comes to skills za kazi au utambuzi wa kazi na ajira ni nini na wanataka nini, wanatafuta nini. Sasa hii ya Magdalena ni kitu ambacho tunatakiwa tuki-encourage, tukisaidie sana kiendelee, ili kwamba waanze kufanya kazi wakiwa wanasoma wakati bado wako chuo, wako shuleni, ili kwamba wanapomaliza sasa wamegraduate, wana experience ya kazi, wana discipline za kazi, ili waweze kuwa employable. Kwa sababu tatizo liko hapa, hakuna experience, watu wanamaliza vyuo lakini hawana skills zote za kufanya kazi au hata kuomba kazi hawezi. Kwa hiyo tunapowapata wakina Magdalena kama hapa sasa hivi, inabidi tuwa support, tutengeneze system ambayo makampuni yanaweza kuwasupport watoto wa chuo wakafanya kazi kwa ule muda ambao hawako mashuleni, alafu ule muda wa masomo waweze kusoma. Kwa hiyo inabidi ni vitu ambavyo serikali ili encourage na private sector pia watenge strategies kabisa za kusapoti wanafunzi, wanavyuo especially, kwa sababu hata by the way hii ni opportunity yao, kwa sababu kwa mfano kama Magdalena hapa akimaliza chuo anasoma international relations diplomacy, ni investment kwa taifa na hiyo shirika ambalo labda linaweza kumchukua sasa hivi kama junior, kama mtu ambaye anasoma hiyo kozi ya vitu ambavyo wao wanavifanya, wakianza kukaa naye sasa hivi wakampa experience, hata kama wakawa wanamlipa kidogo, by the time amegraduate atakuwa na experience kubwa, anakuwa ni asset kwao na kwa taifa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo napenda sana sisi tuvifanye kama taifa. Kwa wenzetu wanafanya sana hivi vitu. Kwa hiyo tunaomba please wadau kwenye sekta yake hiyo anayosoma na general, hata kama nyinyi mna opportunities zingine, Magdalena yuko hapa, very smart girl, of course ana ambitions nyingi, ana nini nyingi, lakini tuwa support, tu encourage vijana wetu, watoto wetu, ili waweze kuwa asset. Tusikae tu kwa kufikiri kwamba mpaka amalize chuo au bado mdogo au nini. Hapana. Watu ambao wanataka waikamate kesho wanaanza kwa kuikamata hiyo kesho leo. Hicho ndio ninachosema. Kwa naombeni sana mumpe opportunity Magdalena.
So why are you crying? Hmm? Why? You're trying to smile, but your tears can't hide.
Smile anaongea.
What's wrong?
It's just because of my mom, bas. Yeah. I wish my mom will be fine. Yeah.
She'll be fine, of course.
Mambo will fine, na najua kwa nini mama atakuwa fine, kwa sababu mama yako anaonekana alikuwa ni mpambanaji. Kwa muda mfupi uliotuambia kuhusu mama yako alipata ajali wakati anaenda kanisani, manake anaonekana ana value zake, ana principles zake ambazo na uhakika asilimia zaidi ya 90 hizo ndo ambazo zimekudrive wewe umekuwa jinsi ulivyo sasa hivi,
Umekuwa jinsi ulivyo kwa sababu wewe unaonekana you're very smart.
na hii ni kwa sababu ya mama yako. Kwa hiyo mama yako atakuwa okay kwa sababu part of her iko kwako, Na you will make her proud.
Atakuwa okay.
Na
And kama nilivyosema, maisha lazima yaendelee.
maisha yataendelea.
Yeah?
Kwa hiyo huo mfano uliochukua mamako wa kupambana na kusimama kwa umri mdogo usiache.
Usiache.
Na pia after few years
Anavyoona hivyo na yeye anakuwa proud. Amekaa chini labda kwa sababu ya hiyo changamoto, lakini akikuona unavyopambana mtoto wake, binti yake wa kwanza, anajisikia amani na furaha sana.
unakuwa proud.
So don't cry. Sawa. All right. So we are out. Mimi nafikiri umeongea yote Aaron. Nilichokuwa natamani sana ni kuwaambia wasichana, wanawake wanapokuwa vyuoni wawaze muda wao wa ziada ambao hawasomi wanafanya nini? Hata kama uko kwenye mtandao unaangalia nini? Nimependa sana Magdalena alikuwa anaangalia peji ambazo zinaweza kuongeza value kwenye maisha yake. Ndio maana kukutana na WanawakeLive, kukutana na Wadada Center. Wewe kwenye mtandao unafanya nini? Unaangalia tu watu ambao wana maisha makubwa ambayo wewe huna, na unaishia labda kutamani vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wako, unaishia kwenda sipendi sana kutumia neno la kudanga, lakini wasichana wengi wanapotamani maisha ambayo hayako saizi yao, wanajikuta wanaingia kwenye mambo ambayo hawakustahili kuyafanya kwa umri wao na kwa stage ya maisha walionayo. Wewe unasoma, unatafuta iPhone ya miezi ya macho matatu, unatafuta sijui uwe na gari, unatafuta sijui ukafanye shopping, uwe na mabegi sijui ma LV sijui manini. Ni vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuja kukufanya ukaingia kwenye vitu ambavyo havistahili. Tafuta kazi, part time job kama ambavyo Magdalena anafanya hapa. Huu ni mfano mzuri sana na bora, na ndio maana tumetenga muda tukasema tuzungumze naye. Najua wadau watamuona na imani out of this program kuna kitu kitafanyika, naamini hivyo. Kwa hiyo all the best, tuta keep in touch na wewe. Okay?
Asante.